Na wakati huo ndio lazima kila mtoto aende mpaka form 4. Na hata tukisema wa darasa la saba sio lazima, wa darasa la saba wanaendelea kwenda sekondari ni 75% kwenda juu. Kwa hata wale wa darasa la saba tukisema sio lazima wote muendelee, hatuwezi kuacha 75% kwenda juu. Kwa hiyo utachukua 75% ya darasa la saba na 100% ya darasa la sita. Maafisa elimu mnanisikia? Dei unanisikia? Kwa hiyo katika ujenzi wa shule, mgao wa rasilimali tushakubaliana na TAMISEMI, tufanya kazi na tuna kijitabu kinachoonyesha maeneo ya Tanzania na shule zilizoko karibu na wakazi. 2027 lazima mtoto aweze kutembea kwenda sekondari kwa mguu. Leo niliitisha kidogo mgao wa fedha zilizokuja kwenye elimu hapa, nikawa naangalia, nimeuliza mwongozo unasemaje. Sasa ngoja niseme tuliokubaliana na TAMISEMI. Kazi kubwa ni kulocate eneo ambapo unaweza ukasema kata hii ina sekondari, lakini kata yenyewe ikawa ni kubwa kama Ubetukane. Sekondari moja haiwezi kuabsorb watoto wote. Makubaliano yetu, shule za msingi zenye eneo kubwa na eneo hilo halina sekondari, ujenzi wa madarasa ya sekondari katika shule hiyo uanze, ili 2027 ile inakuwa ni shule ya msingi huku na sekondari huku. Hili nasema dei wetu yuko hapa, nasema Tanzania nzima dei wanisikie. Haya makubaliano ya Wizara ya Elimu na TAMISEMI. Lazima kazi ya ku identify eneo ambalo mtoto hawezi kutembea kwenda sekondari, shule ya msingi iliyoko hapo eneo lake linatosha. Fedha za SEQUIP zikija, madarasa ya sekondari; zikija za BOOST, madarasa ya sekondari. BOOST ni mradi wa shule ya msingi. Kama ni shule ya msingi, shule hela ziende pale, kwa sababu tumekubaliana na Benki ya Dunia ni ujenzi wa shule ya msingi. Madarasa yale tutakapotumia sekondari tunaohusika ni sisi, au vipi jamani? Kwa fedha za BOOST zikija ziende shule ya msingi, shule ya msingi zinazohitaji madarasa ya sekondari, ili ikifika 2027 kila mtoto aweze kutembea kutoka nyumbani kwenda sekondari. Zikija za SEQUIP, SEQUIP ni mradi Secondary Education Quality Improvement Program. Zikija za SEQUIP zinatakiwa ziende sekondari. Dei, tizama shule ya msingi ambayo inahitaji kuwa na madarasa ya sekondari. Usiseme hizi lazima ziwe za BOOST. Sema hapa tunaongeza madarasa ya sekondari. SEQUIP, shikamoo, ingia kazini. Zikija za BOOST ziende kule. Hivi forward hela zinazokuja ziende kule. Lazima safari hii lazima tuwe consistent katika allocation of resources. Na hii kwa nchi nzima. Kazi kubwa. Lakini penye nia, penye nia, yes. Kwenye nia pana njia. Kwa salamu zangu kubwa kuliko zote, na ninaweza kaweka nukta hapa kwa nchi nzima, kwa sababu tulikubaliana na TAMISEMI, tuna kijitabu kinaendelea kuwa improved. Lazima Tanzania kuwe na sekondari ambayo inaweza ikaaccommodate watoto kutembea kwa mguu kwenda sekondari. Wale waliokuwa darasa la 4 2024 25 wanakuwa darasa la ngapi? La 5. 26.
Kwa sababu ni mtaala wa zamani hawezi kumaliza shule ya msingi. 27 kwa mwaka 2027 walikuwa darasa la 4 2024 watakuwa darasa la 7 2027. Lakini walikuwa darasa la 3 2024 wanakuwa darasa la 6 2027. Wa darasa la 6 watakuwa wanamaliza shule ya msingi, wa darasa la 7 wanamaliza shule ya msingi. Kuna double cohort. Haya mahafali mtafanya mawili. Darasa la 7 mahafali, darasa la 6 mahafali ya kumaliza shule.